Licha ya magari aina ya Probox yalipigwa marufuku na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuhudumu kama magari ya usafiri wa umma, wamiliki wa magari hayo huko Kiambu wamepuuza agizo hilo na kuendelea kuyatumia kama matatu. Winnie Maganga anaeleza zaidi.
Hata baada ya sheria za barabara kuhimizwa na magari ya Probox kusitishwa kubeba abiria, bado magari haya yanabeba abiria peupe mbele ya polisi bila kujali. Katika mji mdogo wa Kiganjo, Mundoro hadi Gatundu, magari haya yanabishana na matatu ambazo zinazingatia sheria.
Serikali yetu ituangalie sana. Vile tulitoka kwa nduthi na tukakuja kwa Probox, na sisi ndio tu tunatarajiwa ili tupande ngazi tuende tununue hata kama ni hiyo matatu. Serikali ituangalie sana, isitufinyirie sana na sheria, tusiangamie, tushindwe na mabibi, tushindwe na kufanya kazi tena, turudi vile tulikuwa tukikunywa pombe na tukifanya mambo ingine yenye isaidii.
Madereva wa magari haya za Probox hawazingatii sheria wala kuvaa sare kamili, huku wakichora manjano wakibeba abiria kisha kuziondoa wakati magari yao yanapohudumu kama teksi.
Watu wa taxi pia waangaliwe vizuri sana, kwa sababu kaa pale hospitali wanabeba watu kaa Probox pia. Watu wakifika watu 7 wanawapeleka mpaka Kenyatta Road. Hapo ndio tunaona pia wanatunyanyasa kwa sababu wanafanya kazi ya matatu.
Kufikia sasa kuna tofauti baina ya wahudumu wa magari ya usafiri wa umma na waendeshaji wa Probox kwa kupuuza sheria za magari na kuweka maisha yao hatarini. Winnie Maganga, Runinga ya Citizen, Nairobi.